Kwenye nchi yetu tumeamua kwamba wale ambao huwa tunawapa dhamana ya kusimamia ukatiba, asilimia kubwa ama si yote ni watu wanatoka kwenye vyama vya siasa as of now. So kama hawa hatutaweza kuwafanya waelewe, ikiwezekana hata kwa lazima waelewe ukatiba maana yake nini, hata ukiandika katiba leo ni kazi bure na ni aibu kubwa. Sasa bahati mbaya, mimi msemaji wa chama kiko madarakani, siwezi kusema kwa mfano wa too specific. Iko nchi moja hapa inaonekana imefanikiwa kwenye katiba, but ni matatizo matupu. Kwa sababu gani? Umeandika katiba karatasi, lakini mantiki ya ukatiba watu hawaijui. Ndio maana katiba inaonekana nzuri, lakini hakuna, ni aibu tupu mpaka leo. Sihitaji kusema, lakini nachokizungumza umuhimu ni ukatiba. Watu, wananchi wanajua, viongozi wajue ukatiba, na ukatiba mtiririko wake ni mambo yote yale wananchi wanayataka, na sisi hasa viongozi tumepewa dhamana kila pahala, wanatakiwa waishi na kuenenda kwa mtindo huo. Kinyume na hapo, tunajifurahisha tu kwamba tengeneza katiba hapa, andika katiba kama hivi. Katiba iko kwenye nchi hii. Tunachotakiwa kuendelea kufanya kazi kubwa ni kuhakikisha ya kwamba ukatiba ni sehemu ya maisha yetu. Na bahati mbaya kwamba mimi nilialikwa, Profesa Sharif, mimi tunafahamiana naye pia, huwezi kuwaweka pembeni watu wa vyama vya siasa au siasa ya vyama vya siasa. Tunachosema tunataka siasa safi kwenye vyama vya siasa, na mimi niko hapa kuhubiri siasa safi ndani ya vyama vya siasa ambayo inaheshimu misingi ya ukatiba. Ukitaka tu useme nchi hizi zitaendeshwa na civil society, utakuwa unajichekesha mwenyewe. Mimi nimeishi kwenye civil society pia, kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku wako watu watafanya uamuzi. Kwanza kufanya uamuzi ndio siasa yenyewe, na tusidanganye hapo, hakuna namna nyingine. Kwenda mbinguni pia na wasiwasi inaweza pia kuwa siasa, kwa sababu inaongozwa na matendo naishi kila siku. Sembuse kwenye mambo haya ya kuongoza maendeleo ya watu, kwa siasa ni eneo muhimu. Kusudio letu iwe siasa safi inayoheshimu misingi ya ukatiba. Kwa hiyo nitasema hivyo sasa. Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba mageuzi ya katiba, constitutional transformation, kama ambavyo process ilianzishwa tangu awali, itafanikiwa tu pale ambapo tumefanikiwa kufanya mageuzi ya taasisi ambazo kwazo zitawezesha mageuzi ya katiba. So kuna njia moja, na mimi nasema njia hii tufike, tunataka tutoke huko turudi hivi, na ndicho ambacho tunakifanya. Mageuzi makubwa ya kitaasisi, taasisi za kisiasa, taasisi za kijamii na taasisi za kiserikali, na mageuzi ya namna ambavyo sisi wananchi tunautazamia uongozi. Ukitambua ya kwamba kiongozi ni mtumishi tu na hapasi kuwa na mgongano wa kimaslahi na nafasi aliyokuwa nayo. Siku tunaandika katiba, kama anajua ana mgongano wa maslahi, atakaa mbali kabisa, ili sisi tuweke masharti kama ambavyo sisi kama taifa tunataka ukatiba. Lakini kama we've not been able to transform the institutions that would facilitate transforming the constitution, tunafanya mjadala wa kujifurahisha. Na tunachokifanya sisi sasa hivi ni kuhakikisha ya kwamba viongozi na institutions zinakuwa zimefanyiwa mageuzi katika namna ile ambayo Watanzania wametaka kuziona zinatenda na kuenenda kwao wakati wote. Mwisho, tusisahau kwamba nchi inayo katiba, ni hii inatumika sasa hivi. Kwa hiyo mjadala wetu unaposema katiba, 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 ipo katiba hapa inatumika na ndio imefanya tumeishi hapa kwa amani, tunasikilizana, tunaongea kwa uhuru kwa sababu ipo katiba. Changamoto yetu ni kuhakikisha ya kwamba ukatiba Ukatiba ukiwa mzuri kuliko katiba iliyokuwepo hapo, haraka sana utaona utofauti, na wale ambao wana dhamana ya kurekebisha hawatakuwa na kigugumizi kufanya hivyo. Na mimi nasema kigugumizi kwenye CCM sasa kimeondoka kwa asilimia kubwa, kimebaki kwenye watu wasiokuwa CCM. Aliuliza mtu hapa kuhusu CCM mpya. CCM mpya, kauli mbiu ile haikuja kwa bahati mbaya. CCM mpya ndio msingi wa kuipata Tanzania mpya. CCM mpya ndio msingi wa kuja kupata katiba mpya. Kwa nini? Kwa sababu CCM iko madarakani. CCM fikra zake ndugu Magufuli anazinyoosha za CCM ili CCM iheshimu wananchi, ili CCM isikilize na kushughulika na shida za watu, ili CCM iwe na watu ambao wananchi wa vyama vyote mkiwatizama viongozi wa CCM mtasema, ah, mimi sio CCM lakini hao jamaa wa CCM ninawaunga mkono. Msingi wake ni Tanzania mpya ambayo ina katiba mpya, lakini hivi vitu havitokei kwa boom just right now. Hapana, it is a process. Na Rais Magufuli ana mwaka mmoja na miezi 11 leo. Kumsukuma kiasi hichi kana kwamba ashakaa miaka 100, nafikiri hata Hebron Mwakagenda anajua amekaa kwenye taasisi za miaka mingi, hajabadilisha maisha ya watu wengi, anaweza katutajia.
Asante, muda wako umeisha.
Kama tumempata rais mmoja ambaye amefanya mambo makubwa, ukimtoa Mwalimu Nyerere katika kuishi ukatiba na kuwaelekeza wasaidizi wake wa uishi ukatiba, ni Magufuli na sio mtu mwingine. Asante sana.
Asante. Ado, una neno la